Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram rijalun badhalu amwalahum wa awqatahum wa faraghahum fi sabili i'la'i kalimati llah ila an awsalu radiyallahu anhum haula hadhihi alkalima ila alas'idati alma'mura. Ulaika rijalun qala fihim sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa wa fi riwayatin wala nisfa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma sha Allah la yasuqu alkhayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika iman, darsa letu la kila Jumatatu na Jumanne katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, leo itakuwa ni darsa letu la kwanza katika mwezi wa Jumada Thania, ambapo tumebakiwa na mwezi Rajab na mwezi Shaaban ili tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nasalullaha azza wa jalla bi asma'ihi alhusna an yuballighana Ramadan wa an yarzuqana siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairati fihi. Leo tutakwenda kukumbushana angalau kwa muhtasari sana katika darasa letu hili thamani ya wazazi wawili kwa watoto wao, baba na mama. Baba na mama walivyokuwa na thamani sana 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 kwa mtoto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja baba na mama katika Qur'an. Wanasema ulama, dhukirat kalimatul walidaini fil Qur'anil Karim, limetajwa neno wazazi wawili, yani baba na mama wametajwa katika Qur'ani tukufu mara 16, mara 16 au mara 17 katika sura 8. Baba na mama wametajwa katika Qur'an mara 17 tuseme katika sura 8. Hii ni ishara gani? Ni ishara kwamba baba na mama, ndugu zangu, wale ambao tumezaliwa, kila mtu mwenye baba na mama ajue kwamba hawa ni watu wema, watu wenye heshima kwetu sana. Tuwapende wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu, tuwatukuze wazazi wetu, tusisahau kuwaombea dua. Mtu mmoja aliwahi kumuuliza mwanachuoni mmoja, nitajijuaje kwamba mimi ni katika watoto wema kwa wazazi wangu? Akamwambia, pale utakapokuwa husahau kuwaombea dua kila baada ya muda, basi wewe ni katika watoto wema. Imamu Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihina, katika mlango ambao ameuita babu ziyarat ahlul khair wa mujalasatuhum wa suhbatuhum wa mahabbatuhum wa talabu ziyaratuhum wa du'a minhum wa ziyaratu almawadhi'i alfadila, mlango unaoelezea kuwatembelea watu wema. Yani Muislamu awe na tabia ya kujenga kuwatembelea watu wema.
kukaa pamoja na watu wema, kupenda urafiki na ukaribu na watu wema, na kuwapenda watu wema, na kupenda kuwatembelea, kuwaombea au kuomba dua kutoka kwao, na kupenda kutembelea sehemu zile ambazo zina utukufu wa aina ya pekee. Huu mlango nimekwenda moja kwa moja katika Riyadhus Salihina, nipo ni hadithi ya 13. Na kuombeni ndugu zangu kwa mazingatio, na wale watakaofikiwa na darasa hili tusikie hichi kisa mpaka mtu amesemwa na Mtume katika uhai kwamba atakuja fulani, huyu ni mtu mwema, akija mwambieni akuombeeni dua. Mtume alimbashiri huyu bwana, atakujieni mtu anaitwa Uwais kutoka Yaman, katika kabila la Muradi au Karni. Huyu bwana akija mwambieni akuombeeni dua. Uwais ibn Amir katika matabi'i. Qala an-Nawawi rahimahullah, wa an Usair ibn Amr wa yuqalu ibn Jabir wa huwa bi dhammi al-hamza wa fathi as-sin al-muhmala. Imesimuliwa hadithi na huyu sahaba, huyu anaitwa Usair mtoto wa Amr, wengine walikuwa wanamuita Ibn Jabir, wa huwa bi dhammi al-hamza wa fathi as-sin, Usair. Anasema kana Umaru radhiyallahu anhu, alikuwa Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab, kisa kinaanzia hapa. Idha ata alayhi amdadu ahli al-Yaman, wanapokuja wageni kutoka Yemen, wanapoingia pale Madina, saalahum, alikuwa akiwauliza, afikum Uwais ibn Amir, nyinyi mmetokea Yemen? Sema ndio. Katika nyinyi yupo mtu anayeitwa Uwais mtoto wa Amir? Niambieni. Wanamwambia hapana. Kila wakija watu kutoka Yemen, sababu yeye ndio kiongozi wa nchi, wakija wageni, jamani, kati yenu we nani fulani, we nani fulani, yupo huyu mtu anaitwa Uwais ibn Amir? Anambia hapana. Uwaisi huyu sio Uwaisi yule ambaye alikuwa ni moja katika wanachuoni kutoka hapa Somalia, hapana. Huyu ni Uwais ibn Amir ambaye asili yake ni Yaman. Sasa anasema hatta ata ala Uwaisin radhiyallahu anhu, mpaka Umar akaweza kumpata Uwais. Faqala lahu Umar, katika kuuliza uliza akaambiwa, bwana huyu ndio Uwais huyu. Faqala lahu, akamuuliza, anta Uwais ibn Amir, wewe ndio Uwais mtoto wa Amir? Qala naam, akaambia ndio, kiongozi wa nchi. Maana kama vile anapita mheshimiwa rais hapa, mapipa watu wanasema wewe ndio unaitwa fulani hapa? Ndio. Watu wote, kuna watu karibuni maelfu wako pale, wewe ndio unaitwa fulani? Ndio. Yani lazima utajiuliza, mheshimiwa kwa nini anauliza jina langu, kulikoni? Sasa akauliza, anta Uwais ibn Amir, wewe ndio Uwais mtoto wa Amir? Qala, akaambia naam, ndio mimi. Akamuuliza tena, min Muradin, kutoka katika kabila la Muradi. Sawa, min Muradi, kutoka katika kabila la Muradi ambaye ni kutoka Yaman. Thumma min Qarani, na hawa Muradi wanatoka katika tumbo la Qaran. Qala, akaambia ndiyo mimi, kwa sababu kila kabila linakuwa na tumbo. Umar anaendelea kumuuliza, akaambia fakana bika barasun, wewe unasikia ulikuwa na ugonjwa wa mbaranga wewe. Fabarita minhu au fabarata minhu, na umepona ugonjwa wa mbaranga. Illa maudhi'a dirhamin, isipokuwa nimeambia kuna sehemu katika mabega yako kuna sehemu size kama vile ya shilingi shilingi, yani mduara wa hela. Qala nama, akaambia ni kweli niliwahi kuugua ugonjwa wa mbaranga. Qala Umar akamuuliza tena, laka walida, nasikia wewe una mama mzazi na mtoto pekee ni wewe. Qala naam, akaambia ni mimi, mimi nina mama mzazi, nilikuwa na mama mzazi na mimi ndio mtoto pekee.
Qala Umar ndio akamwambia, sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah. Sikiliza kisa vizuri sana. Nimemsikia mtume wa Allah yaqul, anatuambia hivi, ina maana katika uhai, yati alaikum Uwais ibn Amir, atakuja kukujieni hapa Madina mtu mmoja anaitwa Uwais ibn Amir. Haya maneno mtume anayasema sallallahu alayhi wasallam, yupo hai, anatoa yale mawaidha, na katika watu walikuwepo pale ni Umar. Akamwambia yati alaikum Uwais ibn Amir, atakujilieni mtu mmoja anaitwa Uwais mtoto wa Amir, maa amdadi ahli al-Yaman, atakuja pamoja na wasafiri watu wa Yaman, min Muradi, kutoka katika kabila la Muradi. Mtume anawaambia thumma min Qarani, lakini hilo Muradi wana tumbo ambalo ni Qaran. Kana bihi barasun, Mtume anawasimulia huyu bana Uwais ibn Amir aliugua ugonjwa wa mbalanga, fabaraa minhu, akapona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasimulia illa mawdhi'a dirhamin, isipokuwa tu kuna sehemu kama duara ya pesa pesa. Lahu walida, huyu bana ana mama. Mtume hajamuona huyo bana, na huyu bana hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu bana Mtume anapewa utume na habari zake zinaenea, utume wa Mwenyezi Mungu. Uwais amepata habari na akawa amesilimu, sawa, amepata habari na amesilimu, lakini anakwenda kufanya nini? Anaulizia habari zake kwamba huyu ndio Uwais, sawa. Mtume hajamuona kabisa, Mtume hajamuona. Anasema huwa biha barrun, huyu Uwais alikuwa ni mwema kwa mama yake. Mtume anawasimulia siku hiyo, lau aqsama ala Allahi la abarrahu. Mtume anawaambia masahaba akiwepo Umar, akamwambia huyu Uwais akikuombeeni dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea pale pale. Fa in istata'ta an yastaghfira laka, kama utafanikiwa kumpata huyu bana mkaonana live, faf'al, mwambie akuombee dua. Tumeelewana vizuri? Mtume anawaambia sallallahu alaihi wasallam. Umar akamwambia fastaghfir li, naomba uniombee dua. Wewe kiboko sana, dua zako mustajabu, niombee dua. Uwais yale aliambiwa yote ndivyo alivyo. Fastaghfara lahu, akamwombea dua, akamwombea dua. Faqala lahu Umar, Umar baada ya kuombewa ile dua akamuuliza, fa aina turid, unataka kwenda kuishi wapi? Unataka kwenda wapi? Aina turid, baada ya kutoka hapa Madina unaelekea wapi? Si ndio mwenye nchi anaweza akakwambia bwana, kwani unataka kwenda wapi bwana? Ah, mimi nataka kwenda Mbeya. Ambia mheshimiwa, angalia tiketi yake kwenda na kurudi hivi na hivi, kula, kunywa, nini kila kitu, shughulika na huyu mpaka arudi, mambo yake. Sasa Umar anamuuliza aina turid, yani aina tattajih, aina tijahuka, yani baada ya hapa utakwenda wapi? Qala, Uwais akamwambia Al-Kufa, mimi ninatarajia kwenda Kufa, Iraqi. Qala, Umar akamwambia ala aktubu laka ila amiliha, je, nisikupe barua kwenda kwa mkuu wa mkoa pale Kufa? Maana unapewa barua kutoka kwa mheshimiwa rais, afu unaambiwa peleka kwa mkuu wa mkoa aifanyie kazi. Maana anaweza kukuuliza wewe, mpaka mheshimiwa rais amekupa barua hii, wewe ni nani kwake? Ili kwa kuaje? Tekeleza maamri ya mheshimiwa rais. Sasa Umar anamwambia ala aktubu laka ila amiliha, je, nisikuandikie barua, nikupe barua uende nayo huko Kufa kwa mkuu wa mkoa? Qala, angalia watu wema wasivyopenda kiki. Akaambia akunu fi ghabrai nnas, na napendelea niwe katika watu wa kawaida sana. Ahabbu ilayya, ni bora kwangu. Sawa, hataki awe karibu na watu wenye kiki kiki. Sawa, akasema akunu fi ghabrai nnas, Natamani niwe na watu wa kawaida. Manake mheshimiwa, ukiniambia mimi niwe karibu na mkuu wa mkoa, yani kila wakati nitakuwa chini ya ulinzi, nikifanya hivi, hata nikitaka kwenda chooni itabidi nisindikizwe hivi, nifanye nini? Akunu fi ghabrai nnas, bora niwe katika watu wa kawaida. Je, kama ingelikuwa ni mimi na wewe inakuwaje? Kiki ishapatikana hapo. Ambia ninatamani niwe mtu wa kawaida sana. Sasa kama mimi na wewe tumeshaambiwa kwamba dua yako bana, kuna watu kama 6, 7, 8, 9 umewaombea dua, mambo super, si unafungua kilinge kabisa eh? Na watu watajazana, sawa. Utawapa mafuta, sijui utawapa maji, sijui utawapa miogo mingine, sijui utawaambia ukila muogo huu utakuwa ukifanya hivi, kamba zitakuwa nyingi sana. Lakini angalia watu wema, akunu fi ghabrai nnasi ahabbu ilayya, natamani niwe katika watu wa kawaida, ni bora kwangu. Basi Umar akamwacha kwa sababu alichotaka ampe hakutaka. Sasa anasema falamma kana min alami almuqbili, ulipokuwa mwaka wa pili sasa, baada ya mwaka huu aliyokuja Uwais, mwaka uliofuatia hajja rajulun fi au min ashrafihim, alikuja kuhiji mtu, kamaliza hija yake Maka, amemaliza akaja Madina, kwa sababu hija ipo Makka. Madina unakuja katika Masjid Rasulillah na kuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utapita pale mbele ya kaburi lake unamtolea salamu, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, salatu salamu alayka ya Rasulullah. Na pale kwenye kaburi pameandikwa huna salamu ala Rasulillah. Hapa ndipo unapotakiwa kumtolea salamu, kwa sababu Mtume alizikwa nyumbani kwake katika nyumba ya mama Aisha radhiallahu anha. Sana mle ndani kulikuwa kuna sehemu ambayo wanaweza wakazikwa watu wawili au watu watatu, na kuna hadithi nadhani katika Sunan Ibn Majah, wanachuoni wanasema kidogo ina daraja yake ni hasan. Kuna sehemu imebakia atazikwa Isa ibn Maryam alayhi salam, sababu katika moja ya alama kubwa 10 za kiyama ni Mtume Isa alayhi salam kurudi duniani akiwa hai, yuko hai, atakuja na ataishi na atakwenda kuishi Madina na atafia Madina na atazikwa Madina. Sasa kuna sehemu ambayo pale pale jirani mwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar na Umar inatosha kuchimbwa kaburi moja. Tutakuja tutaiangalia kesho inshallah. Sema falamma hajja rajulun min ashrafihim, alipohiji mtu mmoja katika watu wa pale ambao wametoka huko Kufa, fawafaqa Umaru, riwaya nyingine fawafa Umara. Riwaya ya kwanza fawafaqa Umaru, riwaya nyingine fawafa Umaru. Yule bwana kutoka Kufa alipokuja pale Madina akakutana na Umar. Umar akajua kwamba huyu bwana ametoka Kufa. Fasalahu an Uwaisin, akaambia umetoka Kufa? Akaambia ndio. Umemwacha Uwais? Akamuuliza kuhusu Uwais, vipi huyu jamaa Uwais? Faqala, akamwambia taraktuhu, nimemwacha huyo Uwais huko, rathal baiti, ana nyumba mbovu. Mtu ambaye ni mwema kigogo. Mtume anasema akiomba dua hapo hapo, ina maana chochote anachotaka anapewa, lakini hakujiombea mambo ya kidunia kama sisi. Mimi nikiomba dua lazima nijiombee mambo mazuri duniani, kwa sababu sio katika wale, hiyo ni lazima nijiombee. Mungu nipe hii, Mungu niongezee hii, Mungu niongezee, lazima niombe, sababu mimi sio katika watu wema, lazima niombe. Sasa akamwambia taraktuhu rathal baiti, Amirul Mu'minin, nimemwacha huyu bana ana nyumba mbaya, nyumba yake ni mbaya, kama nyumba za maeneo mengine mengine hatutaki kuyataja. Qalila almatai, Huduma zake za vitu vya ndani ni yani hana huduma nzuri, yani anaishi maisha mabaya. Anamsimulia Umar, qala Umar akamwambia yule bwana, anamwambia sasa yule mtu wa Kufa, na yule mtu wa Kufa alikuwa hamjui kwamba Uwaisu ni nani. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba hata kama utakuwa wewe ni mwanachuoni au ni shekhe ni nani, sio vizuri kujipa kiki nyingi sana. Kuwa mtu wa kawaida, mutawadhi, sawa? Yani mpaka watu wasema unamjua huyo? Sema simjui. Oh, ndio shekhe fulani huyo. Yani unakuwa mtu wa kawaida tu. Sasa mtu akitaka kujua kwamba wewe ni nani, aingie katika viwanja vyako. Sema ah, bwana huwezi kuamini kabisa huyu. Akiingia katika viwanja sema bwana kumbe hiki chuma hiki. Lakini mkikutana njiani anasema ah, yupo kiushikaji tu, yani kama kawaida kawaida. Hivi ndivyo wanavyokuwa watu wema. Sasa anasema Umar akanamsimulia yule bwana wa Iraq, na kule kumbe Kufa walikuwa hawamjui ni nani, kwa sababu Yemen hakurudi tena yule bwana. Qala Umar anamwambia, sami'tu rasulallahi yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema kwa masikio yangu hii, yati alaikum Uwais ibn Amir, atakujilieni Uwais mtoto wa Amir, maa amdadi min ahli al-Yaman, atakuja na watu kutoka Yaman, min Murad, kutoka katika kabila la Murad, tena thumma min Qaran, lakini hao Muradi wana tumbo katika matumbo yao inaitwa Qaran. Kana bihi barasun, huyu Uwais alikuwa na ugonjwa wa baranga, fabaraa minhu, akapona, illa mawdhi'a dirhamin, isipokuwa pahala ambapo kama kuna coin ya dirham. Lahu walidatun huwa biha barrun, huyu Uwais alikuwa na mama yake mzazi, lakini mama yake mzazi amemfanyia wema sana sana sana. Lau aqsama ala Allahi la abarrahu, huyu bana akikuombea dua Mungu anaipokea. Na Uwais hakuja Madina au Maka wakati wa Mtume kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyekuwa anamhudumia mama yake, kula, kunywa, kuvaa, huduma zote za ndani alikuwa yani hawezi. Kwa hiyo mama alipokufa ndio Uwais akaja. Angalia mama huyo, angalia baba huyo. Sasa Umar akasema fa in istata'ta, anamshauri yule bwana, kama utafanikiwa an yastaghfira laka, umfuate akuombee dua, faf'al, nenda ukirudi, mtu mwema yule. Fa ata Uwaisan, yule bwana naye aliporudi akamfuata Uwais. Alipofika tu Kufa akamfuata Uwais. Unajua kuna watu wengine wakikuona tu umesha, kama wakati wa msimu wa hija mkirudi tu unamwona mtu kishanyanyua mikono, shekhe, dua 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 bana, unaniambia nikuombee dua, una uhakika mimi nimerudi salama na hija yangu? Sema ah, bana nyinyi mmefutiwa madhambi. Ni kweli Mtume amesema man hajja sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yauma waladatu ummu. Mtu ambaye amekwenda hija, sawa, alipokwenda hija falam yarfuth, hakufanya uchafu wowote wa kike au wa kiume, ima ni mwanamume au mwanamke, walam yafsuq, na hakufanya ufasiki wa aina yoyote, rajaa, anaporudi nyumbani baada ya hija anafutiwa madhambi kama kichanga kilichozaliwa leo na mama. Sasa ndio maana utaona wanasema siku 40 hazijesha bwana. Sasa wakati mwingine wiki nzima ile unakutana na watu wanakuambia bwana dua shekhe, dua bwana, dua bana bana bana, dua. Mwisho wakati mwingine unabadilisha njia. Hija iliyopita hii ya 2022 watu wananiambia bwana naomba dua bwana. Nikamwambia la, dua mimi nitaomba lakini kwa sharti, Rabbana 10,000, atina 10,000, fi dunya 10,000, hasana 10,000, wa fil akhirah 10,000, hasa 10,000, wa qina 10,000, adhaban nar. Karibuni 100,000 nayo. Jamaa akasema bwana, kama dua yenyewe ndio hivyo basi, basi bana jiombee mwenyewe. Nikamwambia haya basi, sikuomba dua tena mpaka leo. Sasa huyu Uwais huyu bana anamshauri yule bana. Sasa huyu bana faata Uwaisan, akamwendea Uwais.
Faqala, akaambia istaghfir li, niombee dua. Uwais akamwambia anta ahdathu ahdan bisafarin salihin, wewe ndiyo umerudi safari yenye kheri, umerudi hija. Fastaghfir li, wewe ndiyo niombee dua, mimi na mwaka mmoja nimerudi na mengi, wewe ndio umerudi hivi karibuni. Qala li, Uwais akamuuliza yule bwana, laqita Umara, umekutana Umar? Umekutana Umar bin Khattab? Maana hii siri anajua Umar. Akaambia qala naam, akaambia ndio nimekutana na Umar. Fastaghfara lahu, akamwombea dua yeye kama yeye. Alipomwombea dua, fafatina lahu nnasu, watu wakamshtukia yule bwana, na akaenda akasema, jamani hapa nyie mnaishi na mtu mwema, huyu bwana ni hivi ni hivi ni hivi, nimesimuliwa na Umar bin Khattab. Waliposikia kwamba amesimuliwa, akamwambia hapa hii ni jambo kubwa sana. Watu wakaanza kujazana, fafatina lahu nnasu, watu wakamshtukia. Fantalaqa ala wajhihi, akaondoka zake, watu hawakujua kenda wapi, akapotea. Kama mimi na wewe makaka tunafungua kilinge cha dua, nafungua, na kila anapokuja mtu unampa kijikombe kidogo cha maji ya Zamzam, afu unasema bismillah bismillah, jamani toe sadaka, jamani toe sadaka, bismillah bismillah. Kama ni mtu mimi na wewe. Lakini angalia watu wema huyu, baada ya kuona fantalaqa ala wajhihi, akaondoka zake, hakuonekana tena pale alipokuwa. Sasa yule bwana, rawahu Muslim, hii ni riwaya ya kwanza. Wa fi riwayatin li Muslim aidan, riwaya nyingine ya Muslim anasema an Usair ibn Jabir anna ahla al-Kufa, watu wa Kufa nao wafadu ala Umar, walikwenda kwa Umar Madina. Wa fihim rajulun, katika wale waliokwenda Kufa alikuwepo mtu ambaye mimman kana yaskharu bi Uwais, katika watu ambao walikuwa wanamdharau Uwais. Alipokuwa kule Kufa yeye alikuwa anamdharau, ana lote huyo, huyo ana lote huyo, ana lote. Yani katika wale wamekuja wamefika pale alikuwepo mtu ambaye alikuwa anamdharau Uwais, anamuona sio. Faqala Umar, Umar akawauliza, hal hahuna ahadun minal qarniyin au minal qaraniyin, hapa kati yenu yupo mtu katika tumbo la makarni? Fajaa dhalika arrajul, akaja yule bwana ambaye ndiye alikuwa akimdharau nani? Uwais. Faqala Umar, Umar akamwambia inna rasulallah, hakika mtume wa Allah, qad qal, hakika amesema hivi, inna rajulan, hakika kuna mtu mmoja, yati minal yamani, atatokea Yaman, atatokea Yaman na si Somalia. Manake kuna yule wa Somalia ambaye tumekuwa tukisomeshwa wakati tuko madrasa na mashekhe wetu, sawa, mashekhe wetu wa Kigoma. Mimi mwalimu wangu wa alifu ni Shekhe Yusuf Ntoranya rahimahullah, kutoka Bubango, lakini alihamia Mwamgongo. Ndio mimi wa kwanza kuushika ulimi wangu na kuanza kuunoa na piga vibao, piga vibao bakora, lakini hajaniua. Ndio kawaida madrasa, sawa. Baada ya hapo kaenda Ujiji, Ghazali Kabondo pale kuna Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, kwa kina Sheikh Kabeki, kwa kina Sheikh Thabit Rajab Nyamweru kutoka Katonyanga pale. Hao ndio ambao wamenyoosha ndimi. Baada ya hapo kuja Haramaini hapo kina Sheikh Abbas Mustafa Maqbul, Nasiruddin, Sheikh Ishaq amefariki mwaka juzi, amefia Johannesburg, Afrika Kusini, rahimahumullah. Sawa. Baada ya hapo Mombasa, Kisauni, Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi Al-Anduri rahimahullah, Sheikh Ilmi, Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Muhammad Said. Baada ya hapo wote wameshakuwa ni marehemu. Baada ya hapo kwenda Madina, Jamalul Qadhi, Abdullah ibn Harik, Abdul Faqihi Majidi au Abdul Majid Faqihi na wanachuoni wengine, pamoja na muadhini wa Masjidun Nabawi ambaye mpaka sasa ni muadhini katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha tafsiri ya Qur'an, Mwaka 93, mwaka 94. Tafsiri ya Qur'an ya Imamu Qurtubi rahimahullah, kuanzia Suratul Furqan, Suratul Nur mpaka kuja sura hizi za huku mbele. Sasa huyu Uwais sio Uwais huyu, ukimwacha yule Uwais wa Somalia ambayo mara nyingi watu wa tarika wana kasida huwa wanaimba Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami lamma raaitu bihi yaqina fasihtu sayhata bihtimami. Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkiram. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa salli. Hizo ni ambazo tulikuwa tukiziomba. Annabi sallu ala salawatullahi alayhi, Annabi sallu ala salawatullahi alayhi, Babullahi Ahmada Uwaisu hawali, Annabi sallu ala salawatullahi alayhi, tara turbatan nabi Uwaisu hawali, Annabi sallu ala salawatullahi alayhi. Yani vitu tumevisoma tukiwa bado wadogo. Hao ndio mashekhe wetu waliotusomesha rahimahumullah. Sawa, rahimahumullah. Sasa yule ni wa Uwais wa Somalia, kutoka Somalia, lakini huyu aliyopo katika hadithi katika Sahih Muslim ni wa Yaman. Sawa, ni kutoka Yaman. Sawa. Sasa hapa Umar akamwambia inna rajulan yatikum min al-yamani yuqalu lahu Uwaisun, kuna mtu mmoja atakaye kujieni. Mtume alikuwa anataka kuonyesha kwamba ni baada ya mimi kufa, anaitwa Uwais lakini anatokea Yaman. La yad'u bil yamani ghaira ummin lahu, hakuna aliyemwacha Yaman isipokuwa mama yake tu. Qad kana bihi bayadun, alikuwa na ugonjwa kama wa kupaparuka weupe weupe wa mbaranga. Fadaa Allah ta'ala, akamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, faadhhabahu, Mungu akamponya na ule ugonjwa, illa mawdhi'a dinari au dirham, isipokuwa kuna sehemu moja imebakia kama kovu saizi kama vile ya dinar, kama mzunguko wa pesa. Faman laqiyahu minkum, Umar anamwambia yule bwana wa Kufa, atakaye kutana naye, faman laqiyahu minkum, atakayejaliwa miongoni mwenu kukutana naye, falyastaghfir lakum, mwambieni ya kuombeeni dua. Wa fi riwayatin lahu an Umar, riwaya nyingine kutoka kwa Umar, Umar akasema inni sami'tu Rasulullah, hakika mimi nimemsikia mtume wa Allah anasema inna khaira tabi'ina, katika matabi'i walio bora. Tabi'i ni nani? Tabi'i ni mtu ambaye amekutana na masahaba na akawaona masahaba na akaishi na masahaba na akayasoma na kuyachukua yale ambayo waliokuwa nayo masahaba kinywani kwao. Huyu anaitwa tabi'i. Lakini kuna tabi'i tabi'i. Tabi'i tabi'i ni yule ambaye amekutana na yule aliyekutana na masahaba. Lakini sahaba ni nani? Ni yule ambaye amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamini Mtume kwamba ni mtume wa Allah, na akafa hali ya kuwa anamwamini mtume wa Allah. Huyu ni sahaba, sawa sawa ni wa kike au wa kiume. Lakini tabi ni yule ambaye ameishi kipindi cha masahaba lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwao ni nani huyu? Huyu Uwais. Sawa, kama vile huyu Imam Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa. Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, yeye amezaliwa mwaka wa 80 Hijiria. Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit rahimahullah amezaliwa mwaka wa 80 Hijiria, kabla ya mwaka mmoja Waislamu kuingia hapa Kilwa, kabla ya miaka 6. Manake Waislamu wameingia Kilwa hapa mwaka 86 Hijiria. Ina maana wakati huo Abu Hanifa rahimahullah alikuwa ameshazaliwa na miaka 6, bado ni mtoto wa miaka 6, ndio Waislamu wanaingia Kilwa hapa Kilwa mwaka 86 Hijiria katika utawala wa Bani Umayya.
Kama nitakuwa sijasahau, ni wakati wa Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah. Waislamu wakaingia Kilwa hapa. Alikuja baba na wanaye kutoka Oman. Kuja baba na wanaye kutoka Oman. Wamekaa pale takriban ikawa ni nchi ya Kiislamu Kilwa. Mwanaye mmoja akaenda Anjuan, Moroni. Lakini alipita Mombasa. Akakaa kwa muda sana, akaenda. Yeye akabakia pale. Hatimaye mzee akawa amefariki. Na ikawa imebakia dola ya Kiislamu. Sasa ndio hapo baadaye kwenye mwaka 130 ndio akawa amekuja nani huyo? Akaja Vasco da Gama. Akaja kufanya ufisadi aliofanya. Laanatullahi alayhi ala Vasco da Gama. Akafanya ufisadi aliofanya, akapewa taarifa, wakakusanya taarifa zao, wakaanza kusaka kuangalia, kwa sababu wale Waislamu kutoka pale Kilwa, kutoka Oman, walikuja wakaingia pwani, wakaichukua reli ya kati ambayo hakuna reli wakati huo. Wakapita pahala ambapo ndipo imepita reli ya kati mwaka 1910 inaanza kujengwa reli ya kati, mpaka 1911 reli inaingia Kigoma nyumbani pale, mwisho wa reli 1911. Na kutoka pale katika jengo la railway Kigoma kuna underground inakwenda chini ya ardhi mpaka Bangwe. Hii tunafahamu sisi wenyewe watoto wa Kigoma, sawa? Maanake kama hujui historia ya kwenu na nchi yako, maana yake ni kwamba wewe ni wakuja, sawa? Sasa hawa wa Oman ambao ni Waislamu walipotoka hapo wakafika Tabora, wakapiga kambi, wakaja Kahama, wakatoka Kahama, wamekaa Tabora muda mrefu, wakaenda mpaka Kigoma. Waomani wameingia Kigoma mwaka 1840. Waomani wameingia Kigoma mwaka 1840. Livingstone anawafuatilia kupeleka taarifa mwaka 1860 ndio anaingia Ujiji, akawakuta pale tayari kuna Uislamu mwaka 1840 mpaka mwaka 1860. Lakini Livingstone alishindwa kutoka Kigoma, alikwenda akakutana na mama wa Kimanyema akakabwa, mpaka akatumwa mzungu mwingine kumfuatilia, walidhani kafa. Yule bwana alilelewa vizuri Kimanyema, akatoa hati zote kama mlivyotoa hapo Kariakoo nyumba zenu, sawa. Ala kuli hal, tusiende mbali huko. Na hivi sasa pale Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Uarabuni hii ni sehemu walikuwa wanakaa kina Khalfan Sud, Said Sud, Nasr Sud pamoja na vizazi vyao, panaitwa Uarabuni. Ndio pekee Kigoma inaitwa Uarabuni, Ujiji. Akikwambia mtu wa Kigoma kwamba hakuna sehemu inaitwa Uarabuni, basi namwambia wewe ima ni Mrundi wa kuja ama ni Mkongomani au Mzambia, lakini wenyewe watoto wa pale tunalijua hilo. Sasa mwaka 80 amezaliwa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Imam Malik, Imam Shafi rahimahullah amezaliwa mwaka 150. Imam Shafi Muhammad bin Idris rahimahullah amezaliwa mwaka 150 Hijiria na amefariki mwaka 204 pale Egypt. Imam Abu Hanifa amefariki mwaka 150. Wakati Imamu Shafi ndio mwaka anazaliwa, ndio mwaka anafariki nani? Imam Abu Hanifa. Sasa huyu ni mtu kutoka Yaman. Umar akamwambia ni khairu tabiina, ni katika matabii bora ambayo Mtume mwenyewe alitoa tazkia, khairu inna khaira tabiina, hakika katika matabii wema, rajulun, yupo mtu mmoja. Maana yake takdiruhu yaatikum rajulun, atakujieni mtu yuqalu lahu, atakuwa anaitwa Uwaisun. Rasulullah alayhi salatu wassalam Anamtaja mtu kwa jina lile lile na anakuja walahu walida, alikuwa na mama. Wakana bihi bayadun. Mtume akawaambia mkimuona famuruhu, muamrisheni, famuruhu, mbembelezeni, falyastaghfir lakum, akuombeeni dua, akuombeeni dua. Huyo ni nani? Ni Uwais rahimahullah. Hapa tunapata nini katika hadithi hii? Wanasema fadlu Uwais ibn Amir wa annahu khairu tabi'in. Huyu kilichompandisha daraja ni nini? Ni sababu ya nini? Kumtumikia mzazi. Ndio maana Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, amehukumu Mola wako kuto kumwabudu yoyote isipokuwa yeye, lakini wazazi wawili wafanyie wema, baba na mama. Katika suratu hiyo ni suratul Isra. Ukienda katika suratul Nisa, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Katika suratul Nisa Allah anasema muabuduni Mungu mmoja, waabudu llaha, muabuduni Mungu mmoja, Mungu mmoja, sio Mungu papai wala Mungu mwembe wala Mungu nani, Mungu mmoja Allah, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa. Mungu wa kweli hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Lam yalid, Abdullah ibn Abbas akasema lam yalid kama waladat Maryam, hakuzaa kama alivyozaa Maryam. Maryam kamzaa nani? Isa. Wala yulad, na Allah hakuzaliwa. Mungu wa kweli hakuzaliwa. Abdullah ibn Abbas akasema kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Maryam ni mtoto wa mzee Imran, na Imrani kwao ni wapi? Pale Palestina, Masjidul Aqsa, na Isa amezaliwa pale. Alhamdulillah, mimi nimefika nyumbani kwao Maryam, nimefika alhamdulillah, mpaka nyumbani kwa mzee Zakaria alipokuwa anakaa, mpaka alipozaliwa Isa tumefika pale. Hii ni neema, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mpaka pale ambapo mtume alipomfunga Buraq, nimefika mi pale siku ile katika Isra wal Miraj, mwezi ujao wa Rajab, mtume alimfunga Buraq pale, na ile sehemu aliyomfunga Buraq ambayo kabla ya Rasulullah mitume wote walikuwa wakipita pale, ndipo walipokuwa kama sehemu ya parking. Tumekwenda pale alhamdulillah 2019 na M2 Travel. Sasa huyu ni Uwais. Ndugu zangu, wazazi wawili, wazazi wawili, baba na mama. Tujue baba na mama wanakula vipi, wanaishi vipi. Tuwapende sana baba na mama. Heshima ya baba na mama kwako wewe mtoto ni zaidi ya nchi yako ya Tanzania na rasilimali ya Tanzania, kwa sababu Tanzania na rasilimali yake hazijatajwa katika Qur'an. Lakini baba na mama katika sura 114 baba na mama wametajwa katika sura 8 mara 17. Sasa sio viumbe wa kawaida. Na kuombeni Waislamu, tuwapende baba na mama, tuwaheshimu baba na mama. Kuna baadhi yetu sisi watoto hatujui baba yetu anakula nini, mama yetu anakula nini. Ni aibu na ni dhambi kubwa sana mama kuwa omba omba wakati wewe upo. Mwangalie huyu bwana mkubwa Uwais ibn Amir, amepambana na mama yake. Mtume mwenyewe anasema huyu bwana alikuwa na mama na alikuwa na uwezo kuja kukutana na Rasulullah, lakini hapana, kabakia na mama, kabakia na mama au nabakia na baba. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa kila siku asubuhi kabla hajaenda kwa Rasulullah, baada ya salatu alfajr, anakwenda mlangoni kwa mama. Yumma, mama, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya, umeamkaje mama? Salama salama salama. Anasalimiana pale, anafurahi na mama yake, anakwenda kwa Rasulullah. Mchana anakwenda kwa mama, usiku anakwenda kwa mama. Ndugu zangu, mimi na wewe, kuna sisi wengine wazazi wote hawapo, lakini kuna wengine humu msikitini humu na wengine wanaonisikiliza huku nje, wazazi wao bado wapo hai, bado nakariri tena tena bila hofu, Ni dhambi nzito baba na mama wapo hai halafu huna heshima nao. Na ninakariri tena, baba na mama wana thamani kuliko Tanzania na Tanzanite. Baba na mama. Kwa sababu gani? Qur'ani imewataja wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi nao duniani kwa wema. Baba na mama. Mtume sallallahu alayhi wasallam, umefika muda wa adhana, tasimamisha darsa. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anapanda kwenye mimbari yake pale Madina. Akapanda ngazi ya kwanza, watu wakamsikia anaitikia amin. Akapanda ngazi ya pili, watu wakamsikia anaitikia amin, lakini anayeomba dua hawamuoni. Akapanda ngazi ya tatu, wakamsikia Mtume anaitikia amin. Mwisho akakaa. Amehutubu. Baada ya kuhutubu pamesaliwa. Aliposhuka akafuatwa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na Anas bin Malik, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, alama amant, mbona umeitikia amin? Hatujamuona mtu aliyekuwa anaomba dua. Akamwambia jaani Jibrilun, wa fi riwaya nazala alayya Jibril, amenteremkia Jibril. Faqala li, akaniambia ya Muhammad, ewe Muhammad, qul amin, sema amin, itikia dua. Faqultu amin. Nikamwambia nini? Akaambia raghima anfu rajul, limeramba udongo pua la mtu, yani amepata hasara mbaya. Man adrakahu Ramadhan, ambaye amekutwa na mwezi wa Ramadhan, falam yughfar lahu, hakufutiwa madhambi. Sema amin. Nimeitikia amin. Ndugu zangu, muomba dua ni Jibril, muitikia dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dua unasemaje? Zaidi ya sumu kutoka Ukraine au kutoka Urusi, zaidi ya mzinga bomu. Anayeomba dua Jibril, malaika mkubwa huyo. Anaitikia dua Rasulullah. Wewe unasemaje hapo? Unabakia salama? Akaambia ya Muhammad qul amin. Mara ya pili akaambia Muhammad sema amin, na mimi nimeitikia amin. Nikamwambia Jibril, amin ya nini? Akaambia raghima anfu rajul, amepata hasara mtu, adraka walidaihi, amemkuta baba yake na mama yake wapo hai, au ahadahuma, ama mmoja wao, falam yudkhilahu aljanna, hakuishi nao vizuri, hakuwafanyia wema, na ikawa sio sababu ya kumuingiza peponi. Sema amin. Mtume akasema amin. La ilaha illa Allah. Jamani, sote ni watoto kwa wazazi wetu, hata wale ambao ni watu wazima. Tuna baba, hatuna baba? Tunao baba. Mama tunaye, hatuna? Tunaye. Mtume akaitikia amin. Nikwambieni ndugu zangu, katika watu ambao dua yao ni mbaya kuliko sumu ni wazazi wawili. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua yao haikataliwi, hairudi. Katika hao alwalidu liwaladi, ni mzazi anapomwombea mwanaye dua, ima ni dua njema, mambo super, ama ni dua mbaya, hatari hatari. Jibril akamwambia qul amin, sema amin. Akamwambia amin ya nini ya Jibril? Akamwambia raghima anfu rajul, amepata hasara mtu, dhukirtu indahu au dhukirta indahu, wewe Muhammad umetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alaik, akashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala, huyo amepata hasara. Ndugu zangu katika imani, leo wakitajwa wachezaji wa World Cup kutoka Qatar au kutoka Ufaransa, kutoka Brazil au kutoka sijui Argentina, sijui kutoka wapi, yani mtu anajisikia raha. Akitajwa mchezaji sijui wa Simba au Yanga, mtu anajisikia raha. Tena unamkuta mtu anabisha mpaka mishipa inatanuka hapo, utadhani kama pipe zinataka kupasuka. Lakini anatajwa Rasulullah, mtu kalegea kama mkate bofu mkavu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwa ndugu zangu, nakuombeni wazazi wawili, wazazi wawili. Kuna kisa ambacho nipata kukishuhudia kwa mtu mmoja. Wiki moja nilikuwa nimesafiri, nimekutana naye yule bwana, nimeswali naye Ijumaa karibuni msikiti mmoja.
Babake alimpigia simu akamwambia, uko wapi? Akamwambia niko pahala fulani, gari yangu imezima. Imezima? Akamwambia ndio. Akamwambia baba, nisubiri hapo hapo, tusimame kwa ajili ya adhana. Fika pale akamwambia baba, gari imeharibika hapa. Anasema na imegoma tu kutembea. Akamwambia basi chukua gari yangu hii. Akampa ufunguo gari baba yake, gari nzuri ya thamani ya kifahari. Akamwambia baba, wewe nenda, mimi nabakia. Akabakia na fundi na gari ya baba yake. Hawa mfano wa watoto wema, mfano wa watoto wema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe taufiki kuwakumbuka sana wazazi wetu, tuwakumbuke sana, tuwaheshimu. Ni kweli kuna baadhi ya wazazi ni wakakasi, wakorofi, wakali, lakini mama ni mama hata akiwa mkali, au sio? Na baba ni baba. Kwani wewe mwenyewe kwa watoto wako ni mkali, sio mkali? Si mkali? Wewe mwenyewe mama kwa watoto wako ni mkali, sema mama mkali sana. Wewe mwenyewe vipi? Kwa hiyo wazazi tuwakumbuke ndugu zangu. Angalia Tigo Pesa yako ina nini? Angalia M-Pesa yako, Halo Pesa yako, Z Pesa yako, Airtel Money yako, TCC Pesa. Iangalie, tuangalie wazazi wanaishi vipi, maisha mazito sana, tuwapende. Baba akinyanyua mikono namna hii, ewe Allah, huyu mwanangu kwa haya anayonifanyia na kuomba ya Rabbi, malaika wanaitikia amin amin. Mama akiomba malaika wanaitikia amin amin. Kama ni dua mbaya ni hatari, lakini se baba ameshakufa au mama ameshakufa na ulikorofishana nao, uliwanyanyasa, uliwadharau, uliwapuuza, lakini wameshakufa, utakwenda kumuomba radhi nani? Na unataka kuleta toba kwa yale uliyofanyia. Baadhi ya wanachuoni wanasema utawatafuta, kama ni mama, mtafute mama mdogo au mama mkubwa au bibi mzaa mama ama wajomba, uwaeleze, mnafahamu mimi na mama tulikuwa hivi, nilikosea, naomba mnisamehe. Yule alikuwa ni dada yenu, alikuwa ni ndugu yenu, naomba mnisamehe, mimi ni mwanenu, ili Mwenyezi Mungu anisamehe. Kama ni baba, rudi kwa mashangazi, rudi kwa mashangazi, kwa baba wakubwa, baba wadogo. Lakini wote hao unaweza ukawadharau. Mzee mwenyewe anazingua sana, yaani mzee anazingua sana, yaani mtu anamwita baba yake dingi. Dingi anazingua sana kweli kweli. Sasa sijui dingi ni lugha gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika miili yetu, awape afya njema wagonjwa walioko hospitali, awape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie ukali wa jua. Mwenyezi Mungu apunguze ukali wa jua. Mwenyezi Mungu atuondolee ukame ya Rabbi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua zenye kheri na baraka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, rafiki zangu wa Pemba wanamuita koba. Sema ile nkoba amilo. Je, huyu aliyezaliwa nje ya ndoa katika kuomba dua awaombee vipi wazazi wawili hao, si ndio? Kwanza, zinaa ni haramu, kuzini kwa ambaye ameshaoa ama hajaolewa ni haramu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an aya 32 sura ya 17, Allah anasema wala taqrabu zina, msizini, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika kuzini hata Waislamu waliotangulia ilikuwa ni kitendo kichafu, walikatazwa na ni njia mbaya. Sasa kama mwanamume huyu na mwanamke huyu walifanya zinaa, baada ya kufanya zinaa ikapatikana mimba, mtoto huyu akazaliwa. Huyu mtoto kwanza aliyezaliwa nje ya ndoa, na wako wengi sana, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hana dhambi kwa yeye kuzaliwa nje ya ndoa. Sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mtu mzigo wa mtu mwingine. Maana yake ni kwamba hawezi kuadhibiwa mtu kwa dhambi ambayo imefanywa na mtu mwingine, yeye hakuwa na uwezo wa kuweza. Chukua kwa mfano watoto, mtoto anajikuta tu, unajikuta tu uko duniani, lakini wenye kulaumiwa ni nani? Ni huyu mwanamume na huyu mama, ambao wao arabi ya motoni na watafuta. Sasa mtoto yule kwanza sio wa yule baba. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, alwaladu lilfirashi walilahiri lhajaru, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ni wa mama, lakini mzinifu mwanamume yeye zawadi yake ni jiwe. Walarabu yaquluna, na Waarabu huwa wanasema fi famihi hajarun, kinywani kwake kuna jiwe. Chukua mfano, ukatiwe kipande cha ndizi mbivu uwekewe kinywani, na mtu mwingine apewe jiwe aweke kinywani. Kati ya nyinyi wawili nani atakayekuwa na enjoy? Huyu ana jiwe kinywani na huyu ana kipande cha ndizi, nani atakaye enjoy pale? Naam, mwenye kipande cha ndizi atakuwa na enjoy, sawa, atakuwa anasikia utamu utamu, lakini huyu mwenye jiwe hakuna utamu wala nini sana. Hata akilitoa lile jiwe anaweza kukuta kinywani kumejaa mchanga, akitafuna mchanga mpaka asikutue vizuri, sawa. Kwa hiyo ni kwamba mtoto wa nje ya ndoa yule baba sio wake, lakini mtoto yule ni wa mama. Kwa hiyo kama ni kumwombea dua, amwombee dua yule ndio mama yake, lakini yule sio baba yake. Sawa. Atakayekuja kuzaliwa baada ya hapo, yule amezaliwa ndani ya ndoa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo lakini yule mtoto hana dhambi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amejikuta tu. Kuna watu wengine sasa tumeshakuwa ni watu wazima, lakini unajikuta tunaambiwa bana, wewe ni babako, lakini ukiwa watu wazima hawajui. Siku moja nilikuwa nyumbani kwenu Sheikh Juma, katika wilaya moja huko, baada ya salati al-maghrib ilikuwa inafungwa ndoa. Si unajua speaker hizi, alhamdulillah rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, ikasomwa khutba. Baadaye Sheikh akanasema fulani bini fulani, akaitikia naam, wali alikuwepo. Umekubali kumuoa fulani binti. Unajua watu wengine wamekuja kwenye ndoa, ndugu jamaa marafiki wapo nje kwenye magari, umekubali kumuoa fulani binti fulani, huku nje watu wakazomea aah. Alafu Sheikh akawa kama kapigwa sindano ya ganzi hivi, akawa anatazama huku na huku. Huyu wali akapatwa kama vile na gugumizi, ikawa hakufanyika kitu. Ndio ikabidi Sheikh aliposikia zile kelele kule si za kawaida, ndio ikabidi kuulizana vizuri. Alipoulizwa vizuri, ni kweli kwamba yule sio baba yake. Ndoa ikafungwa upya tena, ndoa ikafungwa upya tena. Sasa mambo kama haya yanakuwa yanatokea. Na kuna mmoja katika wachezaji wa zamani sana Tanzania, chezea moja katika timu mbili za Simba na Yanga, na aliwahi kuchezea Taifa Star, wachezaji wa zamani miaka 25 au miaka 30 iliyopita. Aliwahi kukuta msikiti mmoja wilaya ya Kinondoni inafungwa ndoa, naye alikuwa mle ndani. Yule ni mchezaji khamsa salawati, katika moja wa wachezaji ambao mpaka sasa msikitini wamo. Kama jana nimesali, leo nimesali salatul fajiri pale msikiti wa Ibadhi, naangalia kulia hivi namkuta kuna moja ya wachezaji wa zamani sana wa klabu ya Yanga. Yaani jambo limenifurahisha sana. Sawa. Sasa Kumkuta mchezaji ambaye alikuwa ni star bado anaendelea na ibada si jambo la kawaida. Sasa huyo mchezaji katika moja ya hizo timu ilikuwa inafungwa ndoa katika eneo la Kinondoni. Akasikia, aliposikia basi akajivutavuta akamsogelea shekhe, akamwambia shekhe, kimeo hicho sio baba yake huyo. Watu wakapigwa ganzi. Sasa tunatakiwa tuwe makini. Ndio maana baadhi ya mashehe huwa hafungishi ndoa, lazima aulize maswali tata. Wasio kusema wewe shembo na maswali matata, unauliza uliza, wewe fungisha ndoa, si umeshapewa hela yako? Tatizo sio kupewa hela. Lazima kwanza mtu ajue vipi, huyu ni nani, mtoto wa nani, baba yake ni nani, sawa? Na bwana harusi vile vile ajulikane. Lakini siku hizi mambo ni juu juu, mambo ni juu juu. Kama siku moja imefungwa ndoa ndani ya gari, mimi nanunua vocha dukani kwenye Magomeni, nanunua vocha dukani mtaa mmoja hivi. Sasa pale dukani yule mwenye duka ananijua, katika utani akamwambia, Shehe Rusaganya, usiangalie. Nikamwambia vipi? Wakishaondoka ndio nitakwambia. Unaona ile gari pale, ndoa inafungwa. Kivipi? Asema yule jamaa ana mke, anaongeza mke wa pili. Kwa hiyo imefungwa ndoa ndani ya gari, na gari iko kwenye silence. Di, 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 di. Kila kitu mumo, mashahidi kama ni kahawa kashata sijui wamepeana mumo ndani. Walipomaliza Fatiha, gari hiyo. Hiyo ndio habari ya mjini hiyo. Basi inshallah panatosha. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.